Naam, karibu tena mtazamaji kwenye sehemu ya swala nyeti katika taarifa zetu za jukwaa la KTN. Moja kwa moja basi tuingie katika mahojiano yetu ya leo ambayo yanahusu kufungwa kwa baadhi ya kampuni za kupakia mizigo katika kaunti ya Mombasa. Mgeni wetu hapa studioni ni Oni Baiji ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa wa KIFO. Asante sana kwa kufika katika studio zetu. Kwanza kabisa tueleze mzigo unapotolewa bandarini ama kiwanja cha ndege ili kumfikia yule mfanyabiashara, huwa hatua hizo ziko vipi?
Karibu mheshimiwa. Kwa hiyo tutaanza na ile mambo ya mwanzo, ndio mzigo ikiletwa, kabla mzigo haijakuja inatakana uwe na invoice kutoka supplier yako. Hiyo invoice unapeleka kwa KRA, una complete declaration inaitwa IDF. Inasemekana unataka lete mzigo fulani na quantity gani na iko na value gapi, ndio alafu wakiapprove hiyo. Sasa kutoka hapo inabidi hiyo IDF wako na contract na makampuni zinafanyia inspection kabla mzigo haijafika hapo. Hiyo contract iko na KEBS, Kenya Bureau of Standards. Inabidi lazima wa inspect hiyo mali ndio utakubaliwa sasa ulete hiyo mali hapo Kenya.
Naam.
Ikifika Mombasa au airport, hata kama ni imetoka by road, wherever inakuja, sasa inatakana ufanye declaration kwa customs. Unasema hiyo mzigo nilikuwa nataka kulete ndio imeingia sasa, hiyo ndio details yake, hiyo ndio value yake, na hiyo ndio ushuru, ndio unalipa hiyo ushuru sasa. Sasa customs watacheck hiyo declaration, kwa maana ni kama self assessment, sio wao wana assess, ndio wewe ndio unafanya self assessment. Utasema wewe ndio unasema hiyo mali ni nini na kadhalika. Ulipa hiyo ushuru inatakikana, ndio sasa mzigo sasa inakuwa verified. Ofisa wako airport au port watacheck kwa hiyo container au kwa hiyo carton vile umedeclare, umeideclare vizuri na value yake iko sawa, ndio sasa utapewa ruhusa ya kutoa hiyo mzigo. Na hata kitu ingine kama usha maliza na hizo maams za serikali zingine, kama ukilete sukari inatakikana permit ya sugar board. Ukilete kitu chochote kama iko na dairy product, maziwa au animal product, inatakikana KEPHIS wa approve hiyo.
Naam.
Kwa hivyo hiyo bodi zote zio waelewane, ndio inastahili sasa unatoa hiyo mzigo kabla bodi zote pamoja na customs wameshasema hiyo ni sawa, sasa ndio unabeba mali yako.
Naam. Tuingilie haswa katika eneo la pwani ambapo mizigo mingi huingia kupitia bandari ya Mombasa.
Kweli kweli.
Tueleze kwa nini mizigo hutolewa kutoka bandari kwenda katika yale mabohari ama CFS ukipenda.
Sasa ukikumbuka sasa, sio zamani za kale, port ilikuwa na shida, congestion ilikuwa mingi, containers zilikuwa nyingi. Pia ujue port ina handle sio mzigo ya Kenya peke yake, tuko na maneighbors zetu Uganda, Rwanda, South Sudan sana sana. Siku ile sasa congestion imezidi, ndio port waliona kama ni mzuri ku decongest port na kuacha private entities wa handle hiyo mzigo.
Naam.
Kitu ya muhimu hapo ujue sasa hiyo CFS ni kama extension ya port, na mzigo lazima ipite port, haitaruka kutoka meli ifike kwa hiyo CFS, inapitia port, na hiyo extension ya port ndio hiyo CFS.
Kwa hivyo inapotoka katika bandari kwenda hadi katika ile CFS, ni nani anayesimamia huu mzigo hadi utakapofika katika bohari lile?
Sasa system ndio hivyo, kwani iko system mbili. System moja, kama wewe ndio mwenye mali, wewe unaweza kusema haya, mimi nataka mali yangu kwa CFS fulani. Tuseme Baiji yako na CFS, utasema sasa Baiji iende kwa CFS ya Baiji. Ingine port wenyewe watachagua, kama iko watu wengi hawajachagua mzigo yao inaenda wapi, ndio hiyo mzigo sasa port wenyewe wako na method ya allocation. Ndio sasa hiyo CFS zote zinapata Allocation yao kutoka hiyo mzigo inakuja. Ikiwa inaingia kwa CFS, mwenye CFS ndio sasa anachukua kutoa kutoka port ifike kwa CFS. Iko process yake, iko documentation yake, iko security angle, kila kitu iko ku make sure kama hiyo container inatoka port inaingia kwa hiyo CFS.
Na kuna maafisa wa kutoka halmashauri ya kutoza ushuru humu nchini, yani KRA, huwa wako katika zile CFS kuangalia kuwa mizigo hii imetoka kihalali kutoka kwa bandari hadi katika kampuni hizi.
Sa ile inatoka kwa port ifike kwa CFS haijapitishwa na customs, haijapitishwa na mtu chochote. Ndio kama unabeba tu mzigo sasa, ni kama airport hapo, mzigo itoka kwa ndege inaingia kwa handling center, na hizo handling center zote ndio private. Hakuna kama KPA, Kenya Airport Authority, hawana holding ground. Ndio hivyo hivyo vile inatendeka.
Ambavyo CFS inafanya kazi.
Yeah, kweli.
Kwa hivyo iwapo kuna mzigo ambao umeingia na haujalipiwa ushuru, nani wa kulaumiwa? Ni mmiliki wa kampuni hii ya kupakia mizigo ama ni mwenye mzigo mwenyewe?
Sasa ushuru inalipwa saa ile sasa umeshafanya declaration yako. Kwa hivyo inabidi hiyo mzigo iwe kwa a particular CFS. Tujue kitu moja, kama hujalipa ushuru na kama hiyo mzigo inatolewa kwa hiyo CFS bila ushuru, mwanzo hiyo ni very difficult kwa ajili itabidi upate chain kubwa sana, Which is not possible because wengine maofisa iko hapo Times Towers, wengine wako forodha, wengine wako port kwa hiyo CFS yenyewe, na iko border control, iko customs, all the security agents are there. Lakini ikitolewa bila ushuru au ushuru kidogo shinda ile inatakikana, mtu ile ataumia ni serikali.
Kwa hivyo sio yule mmiliki wa hiyo kampuni anapaswa kulaumiwa, ni wale maafisa wa serikali.
Miliki meaning, sorry.
Yani the owner.
Yeah. The owner will not, no, he will be told. Ataambiwa ushuru ni fulani, atalipa hiyo ushuru. Okay?
Naam.
Kwa hivyo kama hiyo ushuru mwenyewe mwenye mzigo amelipa, ako na right yake kupata hiyo mzigo. Kama ndio haijalipwa, sasa mwenye mali ni kama atajua ndio lazima hata amefaidika.
Naam. Na hili swala labda haswa kuhusiana na kampuni kama Autoport na Portside, labda vile ambavyo serikali inasema zimehusishwa na kukwepa kulipa ushuru, labda unaweza kutueleza kampuni hizi zinaweza kukwepa kulipa ushuru kivipi?
Yeah. Hiyo haiwezekani kwa ajili operator wa CFS, na nimeanza na hiyo very clear kusema CFS operator ni kama extension ya port. Hiyo ni holding ground, hawana uhusiano yoyote na clearance ya hiyo mzigo, ya kusema kama mzigo imelipiwa ushuru ni ngapi nini nini. La, kazi yao ni kulete container safely, weke kwa hiyo yard yao wenyewe wafanye hiyo clearance process. Wakishapata release kutoka customs, kutoka shipping line, kutoka KEBS, kutoka hiyo serikali zingine, ndio all they have to do is check, yes, imekuwa released, ndio wanakata gate pass, mzigo inakuwa loaded. Kwa hivyo hakuna CFS operator hata mmoja hata leo naweza kusema ako responsible ku collect ushuru enyewe, sio possible.
Naam. Kwa maoni yako basi, unadhani ni haki kwa mabohari haya kufungwa kwa madai hayo ya kukwepa kulipa ushuru?
Unajua kama wamefungwa vile wamefungwa, sio mzuri, sio haki. Kwa ajili inatakana kama iko shida, customs ako na shida, you must remember kama ni KRA ndio na license.
KRA na KPA ndio wana license hizo facility.
Mhm.
Kama iko shida yoyote kwa hizo facility,
Mhm.
sana sana inaweza kuwa ya service, inaweza kuwa ya mzigo ikidisappear, inaweza kuwa kuhusu mambo inahusiana na hiyo mzigo, safety and security.
Mhm.
Ndio itabidi sasa hawa ndio wachukue hatua na hawa. They must notify, they must tell them these are the wrongs that they are finding, ndio wanaweza kucorrect.
Mhm. Naam. Mhm.
Lakini vile nimesikia hiyo maneno ilitendeka, na sana sana watu ya KRA, bwana CG ndio naweza kusema zaidi, lakini kwetu sisi kutoka KIFWA tunataka kama customs au KRA wakitoa action yoyote iwe na notification, iwe na stakeholder involvement, ndio watu wakubaliane. Shida ndio hizo. Akifungwa anajua ni sababu gani, anajua ni kitu gani au anaweza kuuliza time, anaweza kusema okay, I will correct these issues.
Naam. Mhm.
Ndio hivyo.
Naam. Labda kwanza niweze kusoma baadhi ya jumbe ambazo zimeingizwa hapa kuhusiana na swala letu nyeti la hii leo. Kuna mmoja hapa ambaye ni Edwin Onani kutoka kaunti ya Siaya. Nilikuwa nimeuliza, je, ni haki kwa kampuni za kupakia mizigo ama kwa mabohari kufungwa haswa katika kaunti ya Mombasa? Na Edwin Onani kutoka kaunti ya Siaya anasema la, Mashirima, hiyo kampuni haifai kufungwa, hayo ni mambo ya siasa tu. Evans Ondeo kutoka kaunti ya Busia anasema la hasha, hiyo ni siasa ya kuwanyamazisha wapinzani. Naam. Mwingine hapa Josephine kutoka Kitale anasema la, sikubaliani na hiyo hatua, mbona wanaingiza siasa mahali ambapo mwananchi anajipatia kibaba cha unga? Hiyo ni siasa tupu na hata hakuna ukweli kuwa kampuni zile zilihusishwa na mali ya magendo. Samson kutoka kaunti ya Kwale anasema la, hizo ni siasa. Je, ni kampuni wamefunga ngapi? Wamefunga tokea mihadarati na pembe za wanyama kero. Naam, hiyo sijaielewa vizuri. Naam, tuendelee kusoma baadhi ya jumbe hizo, lakini kwanza tukiendelea katika mahojiano yetu, labda Oni Baiju unaweza kutueleza wakati ambapo kuna bidhaa ambayo inasemekana kuwa ghushi, ni nani tena ambaye anastahili kuchukua jukumu?
Ushi
Yani illegal.
okay, sio kihalali basi.
Naam.
Hiyo itakuwa juu ya ma authorities, kwa maana hawa ndio wako na machinery. Kama ni intelligence wako nazo, kama ni security wako nazo, kama ni profiling, tunasema importer profiling wako nazo.
Naam.
Kwa hivyo wako na enforcement arm, investigation arm, wako na targeting center. Kwa hivyo hawa hizo maarm zote zinatakikana ziwe wafanye kazi pamoja, ndio wanaweza kuchunguza kama Mashirima ameleta hiyo mali na huyu sio dealer ya hiyo mali. Kama umeleta mchele na we unauza tuseme magari, Ndio lazima wafanye kidogo background check, kusema sasa umeanza hiyo business ya kuleta rice pia, Au mchele.
Naam.
So there are some things which zinatakikana wafanya, na hizo ndio naweza kutarget. Kwa hivyo tunataka hiyo maneno iwe dealt with at the policy level. Hiyo mimi nasema kwa sababu gani? Leo tuseme port inahitaji iko na ina deal na more than 90% of trade for Kenya, hata madeba zetu. Sasa hiyo port iko na